Lakini pia niwapongeze na kuwashukuru watendaji wote kutoka NIC ambao wamehudhuria hafla ya leo. Kama alivyo introduce CEO wetu, ni hafla ndogo fupi inayohusisha mahusiano kati ya NIC na Young Africans. Kabla ya hapo pia nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans, Munir Said pamoja na kakaangu Rogers Gumbo ambao wamehudhuria nasi hapa, pamoja na watendaji wa klabu ya Young Africans. Wanahabari, leo ni siku maalum kabisa kwa klabu ya Young Africans kuingia mahusiano ya kimkataba kati ya Young Africans na kampuni ya NIC. NIC ni National Insurance Corporation, ni taasisi ya serikali inayosimamia masuala mazima ya insurance. Kihistoria, taasisi hii ni kubwa kuliko taasisi nyingi katika nchi yetu na ndio taasisi kubwa kabisa ya serikali ya insurance iliyoanzishwa zaidi ya miaka 60 iliyopita. Imeweza kudumu kwenye soko kwa muda mrefu na kufanya vizuri katika nyanja zote zinazohusiana na insurance, na leo klabu ya Young Africans inaingia nayo mahusiano ya kimkataba kabisa yanayohusisha specific department au segment ya Player of the Month. Makubaliano haya ni makubaliano ambayo yanakwenda kumnufaisha mchezaji bora atakayekuwa anapatikana kila mwezi kutoka klabu ya Young Africans. Hii ni nafasi kwa wachezaji wetu wa klabu ya Young Africans kuonyesha kile walichokuwa nacho, kuonyesha talent walizokuwa nazo, kuonyesha uwezo waliokuwa nao, ili mwisho wa mwezi waweze kuwa awarded kuwa moja katika wachezaji bora katika specific month.
Bishana. Leo kacheza vizuri Aziz, leo kacheza vizuri Pacome, leo kacheza vizuri Max, leo kacheza vizuri Aucho. Ni mijadala tu. Tofauti na wengine, mechi inaisha trending anaingia mwamuzi. Hii ni tofauti. Kwa hiyo tupongeze sana NIC kwa maamuzi mazuri ambayo mmeyafanya. Ndugu zangu waandishi wa habari, kuna mmoja amekuja kuniuliza hapa, ni 900 au 600? Ni 900. Rekodi ziweke sawa. Miaka mitatu 900. Nafikiri ni klabu ya kwanza Mheshimiwa Rais, ili tungeliweka tu sawa. Ni klabu ya kwanza kupata sponsorship ya milioni 900 kwa player of the month peke yake.
Siku ya leo ni siku ya kipekee sana katika historia ya mpira, lakini pia katika historia ya bima Tanzania. Kwanza kukutanisha chapa mbili, brands mbili ambazo ni zina historia kubwa katika nchi hii, klabu ya Young Africans na pia NIC Insurance. Kama alivyogusia rais wa Yanga, NIC ina miaka 60. Kwa hiyo ina uwezo kuzungumzia insurance bila kuzungumzia NIC. Lakini pia ni taasisi kubwa ya bima namba moja. Namba moja kwa uandikishaji wa bima, namba moja kwa faida, namba moja kwa ukubwa wa mizania balance sheet, namba moja kwa wingi wa matawi kwa maana ya upatikanaji wa huduma, lakini namba moja pia kwa kidijitali, kwa maana ni kampuni ambayo inapatikana, huduma zake zinapatikana katika mtandao.